Mambo vipi?
Poa.
Bana, baada ya mchezo dhidi ya Azam, hali ilikuwaje kihisia kwenye timu kiujumla?
Nafikiri kila mtu alikuwepo na fikra yake, lakini muda mwingi watu wengi, muda mwingi watu tunafikiria tulihitaji kushinda mechi ili kuendelea kuongeza pointi.
Na focus sasa ipo kwa mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo unaofuata. So far maandalizi na mipango kwa ajili ya mchezo huo yakoje?
Maandalizi yako vizuri, lakini sisi pia tunaendelea kujiandaa vizuri ili kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mechi ya Coastal.
Baada ya mchezo ambacho kocha Fadlu Davids aliwaambia nyinyi kama wachezaji haswa baada ya kudondosha alama katika mchezo.
Ligi bado haijaisha. Yeah, ligi bado haijaisha.
Yusufu, tuzungumze kuhusu wewe binafsi. Nje ya football, nje ya uwanja, Kagoma ni nani?
Ni mtu tu wa kawaida.
Yaani nikimaanisha kwamba kuna activity nyingine unafanya nje ya football, maisha mengine ya nje.
Maisha lazima yaendelee kaka. Nafikiri ukishakuwa kwenye mpira ndo unakuwa umemalizia kwenye mpira. Maisha mengine yanaendelea.
Ukiwa uwanjani wewe una enjoy zaidi nini, kukaba au kucheza?
Kuwa na mpira, kukaba ni kazi.
Wachezaji wengi wanakimbia sana kipindi kukaba.
Kukaba ni kazi.
Msimu huu mpaka hapa tulipofika, ni mchezo gani ambao wewe umecheza kwako umekuwa na mchezo mzuri sana, na ni mchezo gani ambao pia kwako ulikuwa mgumu mpaka hapa tulipofika, iwe ligi kuu au ligi kuu?
Kwa mechi ambayo nimecheza nahisi ilikuwa ni ngumu. Mechi ya
Yeah. Kwa ngumu. Ugumu wake kwa ngumu.
kama tulicheza away, mashabiki wengi, lakini jamaa walikuwa wanahitaji point.
Napiga sana viatu. Kawaida, au? Sawa. Na mchezo upi ambao ulikuwa kwako msimu huu ulikuwa
Na klabu yao Coastal.
Constantine shirikisho
Nafikiri
ubonda mwingi mno?
kawaida tu hivyo, unasaidia timu ipate matokeo.
Ndio. Sasa hapa sasa tunamzungumzia Kagoma, yani wewe kwako unaona uliubonda?
Kama mpata naona kama nilivyoenda.
Unaona kama kwanza ukitokea kupata nafasi akacheza rafu sana akafika, hamna mchezaji ashakufanya hivyo,
Hapana.
lakini una uhakika wewe ndio unaota, sio? Yaani wao wanakuota wewe.
Hapana, sijui sasa, hauwezi kumsemea mtu kama mtu anaweza kama amekuota au kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Lakini kwa upande wangu mimi sijakuwa mtu si.
Sawa sawa.
Hivi Kagoma, wakati unakuwa kama mchezaji, kuna wachezaji ulikuwa unawatazama kwamba hawa ni wachezaji mashuhuri sana, unatamani ukija kuwa mwanasoka uje kuwa kama wao?
Naomba utupe
Nafikiri Mzamiru nilikuwa namwangalia sana, lakini pia nilikuwa napenda jinsi anavyocheza. Mwingine ambao
ni furaha kiasi gani ambayo sasa hivi unacheza naye na timu yako?
nilikuwa nikitamani muda mrefu sana nicheze na timu yake. Nafikiri nacheza kwa sababu ni kama kaka yangu.
Kwenye eneo la katikati umekutana na wachezaji wengi sana na wachezaji wakubwa sana kwenye ligi kuu. Ni mchezaji gani mpaka sasa kwenye ligi kuu amekuonyesha changamoto kubwa sana?
Swali hili nimelijibu tayari eh?
Sasa hivi
Umesema
mchezaji gani ambaye amekupa changamoto kubwa sana mpaka sasa kwenye ligi kuu ya NBC, ambaye ulipokutana naye ulisema kweli hapa nimefanya kazi yangu?
changamoto kila mechi ipo. Na changamoto anaweza asikupe mtu mmoja, bali inaweza ikakupe ni tu timu nzima. The jinsi wanavyocheza inaweza kuwa pia ni changamoto. Kwa hiyo changamoto kwenye kila mechi lazima ukutane nayo. Ndio maana kila mkimaliza mechi lazima mwalimu arekebishe mlipokosea, ili muweze kusonga mbele.
Kagoma, baada ya sare mlipokuwepo, kwa sasa mko nafasi ya pili. Ni kweli kwamba kuna pressure mlikuwa nayo kama wachezaji mlipokuwa nafasi ya kwanza na gap la pointi moja, lakini kwa sasa mnashika nafasi ya pili, nyie ndio mnamkimbiza wa kwanza?
Hamna pressure ambayo ilikuwepo, bali watu wanacheza kutokana na maelekezo ya mwalimu jinsi alivyoplan game, jinsi ya kucheza. Yeah.
Kwa hiyo matokeo yanapokuwa yametokea kama hivyo, inakuwa inabidi kuyapokea.
Wanaposema mkiwa mnaelekea kwenye mchezo wa dabi, hata kama mna mchezo mmoja au miwili mbele, kuna huwa mna
Zimbwe!